Wakati huu wa kudhorora kwa uhusiano wa kisiasa kati ya nchi hizi mbili za ukanda wa maziwa makuu, ni hiyo Alhamisi Februari tarehe 2 ambapo zaidi ya wasafiri 100 waliokuwa wakitokea Bukavu wakipenda kwenda Bujumbura Burundi, wengine kujielekeza Uvira, walirejea baada ya idara husika kwenye mpaka upande wa Rwanda kuwanyima visa kwenye vibali vya ujirani mwema na pasipoti zao. Kulingana na utafiti ulioendeshwa na mwandishi wa habari ahusikaye na maswala mabarabara na usafiri wa gari mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bwana Jeremi Kyakwima, ni kwamba uamuzi huo wa Rwanda ni kulipiza kisasi kwa kile walichokitaja kwamba idara za kiserikali upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zilikwamisha wafanyabiashara wadogo wadogo toka nchini Rwanda. Mtafiti huyo anasema kuwa vyanzo vya idara za uhamiaji kwenye mpaka wa Kongo vilikanusha taarifa hizo. Duru zingine zimehakikisha kuwa raia wengi wa nchi ya Rwanda walirudishwa makwao kwa kuwa vibali vyao vilikuwa vimekwisha muda wake, swala ambalo wafanyabiashara wa Rwanda walikanusha. Hawa walienda kuarifu idara za serikali ya kwao ambazo zilichukua hatua ya kulipa kisasi hicho. Hali hii ilikuwa ni kwenye boda ya Ruzizi ya kwanza. Upande wa Ruzizi ya pili hali hii haikuonekana. Kalima Mshike Lwakeli ni mmoja kati ya wasafiri, japo kurudishwa, yeye ameunga mkono hatua ya Rwanda.
Raison ya kwanza, Rwanda inataka kuambia Kongo kama ijikamate ya charge, isiwe nategemea kupita katika nchi ya watu kwa kwenda kwao. Kongo na barabara zao. Kama watu wanapita Rwanda ni kwa sababu Kongo hawataki kutengeneza barabara zao vizuri. Donc kwa hiyo action Rwanda imefanya vizuri kwa sababu inataka kuonyesha Kongo nao wakamate responsabilité kama watu watengeneze barabara zao. Ile ndio raison ya kwanza. Ni mimi naona kwamba raison ya pili, Rwanda inataka kuonyesha Kongo niveau gani yenye nazarau Kongo, uonevu gani wenye nazarau Kongo. Inataka kuonyesha Kongo kama si kitu mbele yao, kila chochote chenye banaweza kamata comme décision Kongo na Kongo itapiga mag. Na raison ya tatu, Rwanda inataka kuonyesha combien de fois bako na conflit na Kongo. Alors mzile raison tatu, mimi na Rwanda iko na raison.
Bi Mariam Nyasa ni mwenyekiti wa shirika la wamama kwa ajili ya maendeleo FEPAD. Yeye anasema ni kama Rwanda haitaki uhusiano wowote na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Naona Rwanda haitaki masiliano mazuri entre sie Bakongomani na Banyarwanda, maanake sie tuko najibembeleza kuko Rwanda, tunajishusha, lakini Rwanda haitaki batu yabo wanayala humu mwetu, atubanyanyase, tunaikala nabo majirani zetu nini, lakini ebo sijue, naona kama haitupendi, inatunyanyasa.
Hali hii imeleta hasira kwa wengine. Bubasha Tangani David ni mratibu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa shirika la vijana kwa ajili ya maendeleo ya kijamii, anasema.
Rwanda ni adui wa Kongo. Rwanda ni mporaji mkubwa wa Kongo. Rwanda ni muuaji wa hali za juu ya Wakongomani. Kuchukua azimio ya kufunga njia eti Wakongomani wasipite kutoka Bukavu kuja Uvira, kutoka Uvira kupanda Bukavu. Sisi kwetu Wakongomani haina tatizo kubwa. Tatizo ni kwao Rwanda, kwa sababu Wanyarwanda wa maisha madhaifu sana. Tulikuwa tunawatosha kule Rwanda, wanakuja tunawalipa pesa, wanakuja lima na tunawalipa magharibi, wanarudia kama waesklave, kama watumishi wetu. Hapo Bukavu ndio kawaida, wanatoka tunawalipa, wanatuletea unga, nyama, mbuzi, kondoo, tunawapa pesa. Ni nchi maskini sana. Nawaza utasikia siku za usoni maandamano yataanza huko Rwanda. Hapa Kongo hautasikia siku moja eti Kamanyola wameandamana juu ya kufunga barabara, hata siku moja. Huko Bukavu hautasikia tumeandamana sababu Rwanda amefunga njia. Hapana, lakini tuna uhakika Rwanda huko Wanyarwanda wenyewe watafanya maandamano, watafanya fujo, kwa sababu ni wao wa maskini ambao maisha yao yote ni Kongo, kula ni Kongo, kupata pesa ni Kongo. Na kama wanakamata azimio kama na hizo, sisi Wakongomani tunafurahi sana, tunabaki na njia yetu moja ya kutoka Uvira kupanda Bukavu, ni njia ya mgomo, na ninaomba serikali aweke wanajeshi wa kulinda usalama katika njia hiyo.
Lugarika Prince Gerard ni mkosoaji wa siasa za ukanda wa maziwa makuu. Mtazamo wake ni
Kunyimwa njia jana kwa watu waliotaka kusafiri kutoka Bukavu kwenda Uvira au Burundi kupitia njia ya Ruwa na mpaka mwingine ni ishara tosha kwamba hali sio nzuri kati ya Rwanda na Kongo. Lakini pia Inatakiwa kujua kwa nini jana tu ndio wamewazuia, na je, kuliko kucha waliendelea kuzuiliwa au mipaka imefunguliwa? Mimi kama mdadisi wa masuala ya siasa ni kwamba hali iliyoko kwa sasa si nzuri na mazungumzo hayajawahi kushindwa kamwe. Nafikiri kivyangu mazungumzo lazima iendelee, lakini pia kulinda mipaka kwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kijeshi nako pia sio vibaya zaidi.
Upande wake Bwana Lwikech Abangwa Modeste, mchambuzi wa maswala ya siasa za Afrika ya Kati na Mashariki, ni kwamba
Matatizo hayo hayaanzi leo, sababu imejionyesha waziwazi tangu watu wanaohusika na diplomasia au ambasaderi kufukuzwa, wa Kongo kufukuzwa Rwanda, wa Rwanda kufukuzwa Kongo. Imeonyesha moja kwa moja kwamba matatizo tayari yameanza ya kidiplomasia, na hiyo yote sasa ni matokeo. Ile ilikuwa ni matatizo sahihi ambayo tumeanza kuona leo ni matokeo, na hii ni somo au ni funzo kwa Kongo, sababu ni lazima watu wakarabati eneo yao, sehemu yao, ili usafiri wa nchi moja kutoka kwa nchi moja kuingia kwa nchi ile ile kupitia sehemu nyingine si vizuri, na nawaza itatupatia fundisho na funzo kwa viongozi wakuu, viongozi ambao wanaendelea kutoa miradi ambayo haifikirie maanani, matamko ambayo haitekelezwi, ya kwamba njia ile ya kupitia sehemu wanaoita kwa jina maarufu Ngomo ukarabatiwa mara kwa mara, mwaka unaopita gavana kwa mwingine. Nawaza ni funzo sasa, na kama tusimame, ili ni moja, lakini mengine yatatokea baadaye. Baadaye itakuwa biashara vingi, baadaye itakuwa mambo mengine hayaingii, na hiyo yote kabisa naomba watu wenyewe kujishikilia kitete na kujiaminia.
tufahamishe kuwa hali hiyo imerekebishwa jioni ya Alhamisi hiyo. Njia imekuwa wazi mpaka Ijumaa hii, wasafiri wanapita kwa kuheshimisha taratibu zote za mipaka na sheria za usafiri. Kutoka Bukavu kwenda Uvira kuna njia tatu zinazofungwa ndani ya mbili, yaani moja ni njia ya Ngomo inayounganisha mji wa Bukavu na Uvira pasina kupita nchi jirani. Barabara hiyo ni mbovu tangu kuzaliwa kwake, haina lami. Kila utawala udanganya raia wake kuikarabati na kuiacha hivyo hivyo, tena pewa madaraka na raia hao hao wanaolalamika tangu utawala wa Joseph Kasavubu hadi rais aliyopo madarakani. Raia wa Kivu Kusini utatizwa na barabara. Njia nyingine ni ya kupitia mpaka wa Kiukanda, Ruzizi ya pili Giamba au Ruzizi ya kwanza Nguba. Hapo ni kupitia nchini Rwanda, nchi inayokarabati barabara zake mara kwa mara na kuzijenga kwa lami hadi majirani wa Kongomani wasio na lami kuvutwa na uroho wa njia za majirani wao. Ni njia hizo ambazo raia wa Kongomani hata wafanyasiasa hupitia kwa raha ya barabara wakitaka kutoka Bukavu kwenda Uvira au Burundi.